Naam, leo ikiwa ni Juni 23, 2023, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba mwanafunzi Esther aliyepotea mnamo tarehe 18 Mei 2023 amepatikana muda mfupi uliopita. Sasa taarifa kamili ni kwamba mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Panda Hill Esther Noah amepatikana baada ya kutoonekana kwa zaidi ya siku 35. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amesema mwanafunzi Esther Noah amepatikana majira ya saa 5 maeneo ya Ifisi katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi akiwa nyumbani kwa Azrat Abdul, mfanyabiashara ya genge maeneo hayo. Kuzaga amesema Azrat ameeleza kwamba mtoto huyo alimpokea kutoka kwa kijana muuza mkaa ambaye amekuwa akimjumlishia magunia ya mkaa na kumwomba aishi naye kwa siku mbili wakati akitafuta chumba ili aweze kuishi na mtoto huyo. Itakumbuka kwamba mwanafunzi Esther Noah alipotea Mei 18 akiwa shuleni Panda Hill. Taarifa hii imetolewa na mwandishi wetu Enoch Simon na mimi ni Nezia Morris wa Wasafi Media, na tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kiundani zaidi kuhusiana na sakata la mwanafunzi huyu.